Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametilia shaka uwezekano wa mpango wa amani wa Marekani kati ya Ukraine na Urusi. Alipowasili katika mkutano wa usalama wa siku tatu mjini Munich, Zelensky amesema hajaona mpango ulio tayari wa Marekani kumaliza vita nchini Ukraine baada ya Donald Trump kuzungumza moja kwa moja kwa njia ya simu na rais wa Urusi Vladimir Putin mapema wiki hii. Zelensky ameonya dhidi ya kuamini kwamba wazo la Rais Putin kwamba anaweza na anataka amani kutawala baina ya nchi hizo mbili.
And I think so.
Nadhani Putin anaandaa vita dhidi ya nchi za NATO mwakani. Nafikiri hivyo, lakini sina hakika. Kwa uwezo wa Mungu tutamkomesha kichaa huyu na hakutakuwa na vita duniani na Ulaya. Lakini hatutamzuia kwa kusema ndiyo kwa sababu amesema kwamba ataacha. Hiyo haitoshi. Ndiyo maana njia ya kumzuia pekee ni hakikisho la usalama kwetu.
Security guarantees for us.
Mapema leo Rais Zelensky alikutana na makamu wa rais wa Marekani JD Vance na kuitaka Marekani kutowatelekeza watu wa Ukraine. Kabla ya mkutano huo, JD Vance alisema Ulaya inapaswa kufanya zaidi ili kuchangia usalama.
One of the things
Moja ya mambo ambayo rais na mimi tunaamini kwa kweli ni kwamba Ulaya ni mshirika muhimu sana kwa Marekani bila shaka. Pia tunafikiri ni muhimu sana kutambua hilo katika siku za usoni. Tunafikiri Ulaya itabidi ichukue nafasi kubwa zaidi katika usalama wake.
Matamshi hayo ya JD Vance yanahitimisha taarifa yetu kuu usiku huu. Tugeukie taarifa nyingine. Waasi wa M23 mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameteka miji miwili na uwanja wa ndege unaohudumia mji wa Bukavu. Kuvamiwa kwa maeneo hayo kunafanyika licha ya wito wa kusitishwa mapigano na kurejelewa kwa mazungumzo ya amani. Ripoti zinasema kuwa waasi hao waliojihami wamedhibiti uwanja wa ndege wa Kavumu. Hata hivyo, katika mahojiano na BBC, naibu gavana wa Kivu Kusini Jean Elakano hajathibitisha uvamizi huo, ila amesema kuwa kumekuwa na mapigano makali katika eneo hilo.
Sasa hivi ni vigumu kuthibitishia hilo juu pambano yanaendelea, ile anakuambia kwamba ambacho tunakiona ni uvamizi wazi wazi. Wanakuwa mavedete yenyeko maji kwa hiyo maeneo ya Kivu Kusini. Raia tumewaambia kwa usalama wao wabaki manyumbani kwao, kwa sababu unapokuwa mtutu una vita ni lazima raia wakae pembeni, na wale wenye kujiweza naona wanaelekea sehemu za vile ya Uvira ambayo inakuwa kwenye kilomita 100 na jimbo kuu la hapa kwetu Kivu Kusini.
Tusalie na taarifa hiyo sasa. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa alipokea miili ya wanajeshi 14 waliouawa mashariki mwa DRC jana usiku wakati waasi wa M23 walipokuwa wakiuteka mji wa Goma. Ramaphosa ambaye anashinikizwa na taifa lake kuwaondoa wanajeshi wa Afrika Kusini huko DRC amesema wanajeshi hao walipoteza maisha yao wakiwa kazini na wakiwa wanatafuta amani katika eneo hilo. Mzozo huo umekuwa kiini cha mikutano mbalimbali ya kikanda na unatarajiwa kuwa ajenda mojawapo katika mkutano wa Umoja wa Afrika unaoendelea mjini Addis Ababa. Ifuatayo sasa ni taarifa ya mwandishi wa BBC wa Afrika Kusini Nomsa Masego ikiwasilishwa na Hamida Abubakar.
Miili ya wanajeshi 14 wa Afrika Kusini hatimaye imewasilishwa nyumbani baada ya safari ndefu kutoka DRC. Miili hiyo ilikabidhiwa familia zao kufuatia ibada ya wafu iliyofanyika katika kituo cha jeshi la anga la Swartkop katika mji mkuu wa Pretoria hapo jana usiku. Wanajeshi hao walikuwa wakihudumu kama sehemu ya ujumbe wa kusini mwa Afrika kusaidia jeshi la Kongo kukabiliana na waasi wa M23 nchini humo. Familia za wanajeshi kuhudumia taifa lao.
Moya wa mina wu tshoveke swinene, mbilu ya mina yi vava.
Nimevunjika moyo, sijui mume wangu aliuawa vipi. Sikuwahi kufikiria angerudi nyumbani akiwa ndani ya jeneza. Nilitarajia kumwona akiwa hai na akitabasamu. Wapendwa wetu walitumwa kwenye vita katika nchi za kigeni kupigana vita ambavyo havihusiani na nchi yetu.
Va fela milandzu ya vanhu van'wanyani.
Vyama vya upinzani vya Afrika Kusini na mashirika ya kiraia yametoa wito wa kuondolewa kabisa kwa wanajeshi hao. Daktari Jacob Basilius wa taasisi ya mafunzo ya usalama amesema jeshi la Afrika Kusini halina rasilimali, jambo ambalo linapunguza uwezo wao wa kukabiliana haraka na vitisho.
South Africa has a reason.
Afrika Kusini ina sababu ya kuhusika, lakini hatuna uwezo wa kufanya operesheni kama hizi.
Tunaweza kufanya operation katika muktadha wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa, ambapo Umoja wa Mataifa unatoa usaidizi wa vifaa na kadhalika, lakini sisi wenyewe, hasa tukiwa kilomita 2000 kutoka Afrika Kusini, haiwezekani tena.
Lakini Rais Ramaphosa amesema kujiondoa kutoka kwa ujumbe huo sio swala ambalo analizingatia kwa sasa.
The decision to deploy our armed
Uamuzi wa kupeleka majeshi yetu hauchukuliwi kirahisi, haswa wakati operesheni hiyo huenda ikawaweka wanajeshi wetu wa kikosi cha ulinzi katika hatari. Kama raia wa Afrika Kusini, tutafanya chochote kilicho ndani ya uwezo wetu kuunga mkono juhudi za amani ili mzozo huu umalizike na watu wa eneo hilo hatimaye wapate amani.
Should finally know peace.
Afrika Kusini imeripotiwa kupeleka wanajeshi zaidi ili kuimarisha uwepo wao nchini humo, huku mapigano mashariki mwa DRC yakiendelea kushika kasi.
Baada ya kuhudumu kwa kipindi cha miaka 7 tangu mwezi Machi 2017 kama mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika AUC, hatimaye Musa Faki Mahamat sasa anaachia madaraka. Kuondoka kwake kunaacha pengo ambalo wagombea watatu wanachuana kuliziba. Walioidhinishwa kugombea wanatokea mashariki mwa Afrika ambapo ni Kenya, Djibouti na Madagascar. Hii ni kwa sababu nchi wanachama wa Muungano wa Afrika Mashariki EAC zimepewa nafasi ya kutoa mrithi wa mwenyekiti anayeondoka. Leila Mohamed sasa anatueleza kwa kina ni kina nani hawa wanaogombea wenyekiti.
Wa kwanza ni kiongozi wa upinzani kutoka Kenya, Raila Amolo Odinga mwenye umri wa miaka 80. Amejaribu kuwania urais wa Kenya na kushindwa mara tano, ya mwisho ikiwa katika uchaguzi wa mwaka 2022 ambapo alishindwa na rais wa sasa William Ruto. Waziri mkuu huyo wa zamani wa Kenya amesema ana uwezo wa kutatua changamoto zinazokabili muungano huo na kufanikisha malengo yake kama mwenyekiti wa AUC iwapo atachaguliwa. Odinga ambaye ni mhandisi alikuwa mtetezi mkuu wa katiba ya Kenya iliyopitishwa mwaka 2010 na amewahi pia kuwa mwakilishi mkuu wa Umoja wa Afrika kuhusu miundombinu kutoka mwaka 2018 hadi mwaka 2023. Mgombea wa pili ni Mahmoud Ali Yusuf mwenye umri wa miaka 60 kutoka Djibouti ambaye amehudumu kama waziri wa mambo ya nje wa taifa hilo dogo lakini lenye umuhimu wa kimkakati katika eneo la pembe ya Afrika tangu mwaka 2005. Anasema ana uzoefu na anaweza kuwa na manufaa kwa Afrika iwapo ataipata nafasi hiyo, mbali na kudumisha amani na usalama barani, na anasema azma yake ni kuchochea maendeleo ya kiuchumi na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Watatu ni Richard James Randriamandrato mwenye umri wa miaka 65 kutokea taifa la Madagascar. Huyu ni waziri wa mambo ya nje wa zamani wa Madagascar ambaye alifutwa kazi mnamo mwaka 2022 kwa kulipigia kura azimio la Umoja wa Mataifa lililolaani uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Wakati huo Madagascar ilisema alikuwa amekiuka msimamo wao wa kutoegemea upande wowote. Waziri huyu wa zamani wa uchumi na fedha amewahi kufanya kazi katika soko la pamoja mashariki na kusini mwa Afrika COMESA na katika Umoja wa Afrika katika upangaji mkakati na majukumu ya utafiti. Anaamini kuwa anaweza kutoa mitazamo tofauti kuhusu masuala yanayohusu bara la Afrika sambamba na kuendeleza mageuzi ya tume inayomaliza muda wake. Kwa hivyo, je, mrithi wa Musa Faki Mahamat atakuwa Bwana Raila Odinga wa Kenya, Mahmoud Ali Yusuf wa Djibouti au Richard James Randriamandrato wa Madagascar? Mbivu na mbichi zitajulikana na macho yako jijini Addis Ababa nchini Ethiopia, wakati nchi 49 wanachama watakapofanya uchaguzi katika mkutano wake wa kilele mwishoni mwa juma hili.